Huu mkutano ni karakana,
Amina.
lazima tutengenezane.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Halo, mwambie jirani yako jicho la Mungu linakutazama.
Halo. Jicho la Mungu linakutazama.
Nimalizie, wakati namalizia kwa mfano huu. Napenda kutumia sana mifano. Mingine inawezekana inajirudia, usijisikie vibaya. Sijui kama uniwahi kusema au la. Lakini nazungumza habari ya kuna wakati fulani hafla moja ilitokea kule Marekani. Watu walitangaziwa, watu wanaotaka kujifunza mambo ya ndoa, na kulikuwa na tamasha na karamu ya ndoa. Waliotakiwa kwenda kule ni wanandoa. Kwa hiyo watu wanapanda ndege wawili wawili, mume na mke, Mr. and Mrs. Wanaenda kule kama wiki mbili, wiki moja, ni karakana ya ndoa, kuna tamasha, kuna michezo, kuna kufanya anniversary, kurewind ndoa zao na vitu vingine, kuzifanya ndoa ziwe mpya na kupata vitu vizuri vya ndoa. Kwa watu kila nchi walikuwa wanajiorganize, wanakodi ndege wanaenda. Sasa nchi moja, sitaki kusema ni Tanzania au ni wapi, walikodi ndege yao. Safari imeanza, wakiwa angani wanaelekea kule. Katikati ya safari marubani wakatoka ambia, jamani, tumepata tatizo kwenye injini. Karibu masaa matatu tumehangaika tutengeneze injini, imegoma. Hali ni mbaya, kuna uwezekano kabisa hatutapona. Wakaambia vitu vili. Moja, salini kwa imani ya Mungu wenu, labda Mungu atunusuru. Namba mbili, kwa sababu nyinyi wote ni wanandoa, kila mtu na mume wake na mke wake, mna uwezo wa kuungamiana nyinyi kwa nyinyi mambo yenu mnayofichana. Kama tutakufa, tengeneza njia yako uende mbinguni. Kwa hiyo kama kuna siri ulikuwa unaficha mume wako au mke wako, leo mwambie uziungame hizo siri zako ili utengeneze kifo chema uende mbinguni. Kama Katoliki vile tuna sala ya kifo chema. Haleluya.
Amina.
Muulize jirani yako kama una hakika yuko kwenye ndoa, muulize, ingekuwa ungeweza.
Ungekuwa wewe ungeweza.
Hapo moja ilianza, mke akamwambia mume wangu, nitakachosema si unajua tunakufa, tuko hatarini, bora twende mbinguni kuliko twende motoni. Naomba unisamehe nitakachosema. Sema sasa nitakusamehe, hamna shida, sema haraka. Asema mimi mume wangu unisamehe, mimi nilikuwa natoka na bosi wako yule wa kazini, nina mwaka wa 3 sasa.
Yemwe.
Lakini mume wangu si utanisamehe? Akamwambia nitakusamehe kabisa, wala usijali. Kwa sababu sema tena haraka yako maliza na mimi niseme ya kwangu, sababu tunakufa hamna shida. Akamwambia lakini na yule rafiki yako unafanya kazi pamoja kule ofisini, pia na yeye natoka naye na mwaka wa 2. Akamwambia lakini pia hata mshahara ulioongezewa umepewa mpaka na gari, promotion ni kwa sababu ya mapenzi mimi na bosi. Kwa hiyo nikakaa nilimshawishi, ambia sasa wewe unatoka na mimi yule mume wangu alafu anakuwa hali mbaya, muongezeke mshahara. Ndio maana mume wangu kweli utanisamehe kwa sababu kutoka kwake kwangu na yeye kumekupa faida ya vitu gani? Sawa sawa. Akamwambia lakini siku ile hata ulipokuwa njiani unaendesha gari, ukavamia na majambazi, ukapiga risasi, ukanusurika, unaenda umeponea hospitalini baada ya miezi kadhaa. Ile alikuwa majambazi, ni mimi mapenzi na bosi yalikolea, tulipanga mission tukue ili tule raha kabisa. Akamwambia lakini mume wangu si umepona na tuko wote hapa, si utanisamehe? Akamwambia sawa sawa. Haya, umemaliza? Sema nimemaliza. Unisamehe, nimekusamehe. Na yeye mume akaanza kwake, asema na mimi ninatoka na yule shoga yako pale jirani nyumba pili, yule bonge bonge yule. Akamwambia na yule mdogo wako kijijini kule, nina mwaka sijui miaka mingapi na akijaga mjini anakuja kututembelea, ni mimi nayemuita, namtumia na nauli, tena anakaaga hoteli wakati mwingine wiki mbili kabla hajaja, anakwambia uko kwa rafiki, ni mimi namweka naendaga, ameshatoa mimba sijui ngapi za kwangu, lelele, akaongea vingi, mkangu sana nisamehe, ndio ndio. Baadaye akamwambia hata siku ile pale ndani na ulipokunywa juisi ina sumu ukataka kufa ukaponea maziwa na hospitalini, ile haikuwa sumu ya bahati mbaya, ni mimi na Uskelo msichana wa kazi, mapenzi yalikolea, tukapanga mission tukue ili nimuoe, lakini mke wangu si umepona, unisamehe? Akamwambia ndio nimepona. Wakashikana mikono wakaombeana, tusameheane, wanalia kuna machozi wanakumbatiana, tufe kifo chema. Baada ya dakika 3 wale marubani wakatoka, wakanapiga makofi na kucheka, sema jamani, nyinyi sala zenu kali, maombi yenu makali, mna imani kweli na mna Mungu kweli, mmeomba ndege imepona, hatutakufa tena. Wakaanza kutazamana hivi, tayari siri zake kila mtu keshatoa. Anaanza kuwaza itakuwaje. Ndio kwa mara ya kwanza mwanadamu ameonekana ametamani kufa kuliko kuishi kwa ajili ya siri.
Mwanadamu kama kuna kitu anakiogopa, kifo. Hapa likilipuka bomu, wengi mnasahau kama mtumishi Nelson alikuwa anahubiri. Utaenda kuemea pumzi ya kwanza utaitokea ukiwa chumbani kwako umeingia, hata hujui uliingiaje, ulifika fikaje, ulipita wapi. Dar es Salaam miaka ile kuna mabomu yalilipuka kwenye kambi za jeshi kule Gongo la Mboto. Kuna vijana wawili walikuwa honeymoon, wameona wiki hiyo na siku tatu wako hotelini. Mabomu yalipolipuka, kijana kasahau kama kaoa, binti kasahau kama kaolewa. Kila mtu katafuta mlango wake, save maisha yake. Inawezekana walikuwa na viapo na ahadi kwamba nitakufa na wewe, nitazikwa na wewe, lakini bomu lilipolipuka kasahau. Kijana break ya kwanza alifungia Tegeta, unajua Dar es Salaam Tegeta. Binti break ya kwanza akafungia Mbagala, Mbagala na Tegeta ni mbali mno, unajua Dar es Salaam. Walikuja kuwasiliana baada ya wiki. Honeymoon imekufa, anampigia tena simu si ya ndugu, uko wapi? Niko Tegeta. Uko wapi? Mbagala. Kufa. Lakini kwenye ndege wale abiria wakaambia rubani, haiwezekani tupone, lazima tufe. Kama ndege ianguki tutatoboa wenyewe leo, tufe, hatutaishi. Siri tulizotoa ni mbaya. Hebu mgeukie jirani yako muulize, naona siri gani moyoni mwako? Leo tunaenda kwenye toba, siri zote zitaondoka, hatutaenda motoni, tutatengeneza na Mungu wetu, tutajiweka sawa sawa, mambo yakae vizuri. Na ndio maana nakwambia huu ni mkutano ikutengeneze ndani, ikutengeneze nje.
Amina.
Toba ni kujifunua mbele za Mungu, kumwambia Mungu nimekosa, unisamehe, yaoshe maisha yangu, yasafishe maisha yangu, niondoe kwenye tabu, niondoe kwenye shida, ili Mungu atengeneze moyo wako na maisha yako yote.
Amina. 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 Amina.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, niko tayari kurudi kwako.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Niko tayari kurudi kwako.
Wewe umeendelea kuuliza niko wapi?
Wewe umeendelea kuuliza, niko wapi?
Nimejitambua nilipo, ni kama mwana mpotevu.
Nimejitambua nilipo. Ni kama mwana mpotevu.
Leo ninaamua kufunga safari, ninarudi nyumbani, ninarudi kwako Baba, naomba unipokee na ninaomba unisamehe.
Leo ninaamua kufunga safari. Ninarudi nyumbani. Ninarudi kwako Baba. Ninaomba unipokee na ninaomba unisamehe.
Niko tayari kulia na kuomboleza na kujutia dhambi zangu.
Niko tayari kulia na kuomboleza na kujutia dhambi zangu.
Unisamehe Bwana na unipokee Bwana.
Unisamehe Bwana na unipokee.